Pride.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Chama cha wanasheria wanawake Tanzania TAWLA kimemaliza na kufunga mradi walioanzisha mwaka 2020 ambapo umetamatika mwaka huu mwaka 2023, ukiwa ni mradi mahususi uliokuwa umelenga kutoa elimu mbalimbali kwa wanawake na vijana kuhusu kushiriki katika nafasi za uongozi katika ngazi za kufanya maamuzi. Mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Felician Mtahengerwa, ambaye alipongeza TAWLA na mashirika mbalimbali yaliyoshiriki katika hafla hiyo katika kufanikisha mradi huo na kuwasihi usiwe mwisho wa mradi huo na waendelee kushiriki katika mafunzo hayo yatakayotekelezwa katika majimbo 13 katika mikoa ya Arusha, Tanga na Mwanza.
Ndugu waalikwa, mimi ni ahidi ndugu zangu, hasa hawa wenzetu wa We Effect, TAWLA na TYC kwamba kwa hiki mlichokipanda kwa upande wa mkoa wa Arusha hakitapotea bure. Hii ni mbegu itaota na kumea. Lakini pia niwaombe, pamoja na kwamba mnafunga mradi huu, usiwe mwisho wa ushirikiano mzuri ambao tumeujenga kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukitekeleza mradi huu. Mahusiano haya pia tutayaendeleza kwa mkoa wa Tanga, Mwanza na Arusha, lakini pia maeneo mengine ya Tanzania. Lakini na mimi nitoe wito wangu, niwaombe sana. Kwangu mimi naona ni kundi muhimu sana ambalo litaweza kunisaidia kazi. Sasa hivi tuna ishu kubwa ya watoto kulawitiwa, ukatili wa kijinsia. Mtusaidie sana kwenye jambo hili. Kuna watu wanafanyiwa vitendo vya hovyo, hawana mtu wa kuwasemea. Nadhani nyinyi ni gurupu au ni taasisi ambayo inaweza ikapaza sauti, lakini ikawasaidia hawa watoto na wanawake ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, mkawa mmewasaidia. Tuna kesi nyingi za ubakaji na ulawiti wanafanyiwa watoto, na mbaya zaidi wanaofanya ni wazazi. Unaweza ukakuta baba, simesikia zile kesi, baba na analawiti watoto wake wote watatu au watano, anawaharibu vibaya. Mama anakosa sauti, akienda kule hasikilizwi. Lakini sisi sote tukiungana tukapaza sauti, tunaweza tukaisaidia sana hii generation yetu. Otherwise tukikaa kimya tunaenda kuzika hiki kizazi. Kwa hiyo niwaombe sana chama hiki cha TAWLA, hasa mkoa wa Arusha, mtusaidie sana. Tuna kesi nyingi. Sisi kwa upande wa serikali tunajitahidi sana haya mashauri yachukue muda mrefu ili yachukue muda mfupi ili haki ya hawa watoto iweze kupatikana. Lakini vile vile tunaomba msaada wa kisheria, tusaidie sana kuokoa hiki kizazi. Kesi ni nyingi sana. Nadhani kama mtaenda pale polisi na ustawi wa jamii, mnaweza mkatoa machozi. Mnaweza mkatoa machozi. Lakini nitoe rai kwa baadhi ya NGO. Zipo baadhi ya NGO zinakuja huku mtaani zinaeneza mambo ya kipumbavu, hasa mambo ya kishoga. Kwa kweli mimi nawaambia tutakula nao sahani moja. Na mimi kwenye wilaya yangu nishasema sintaruhusu NGO yoyote ifanye kazi bila kujua inafanya kazi gani. Sio naachia wanaenda kule kwenye jamii wanafanya wanavyotaka na nini, unakuta wanaeneza vitu ambavyo sio tamaduni zetu, desturi wala mazoea yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tufanye kazi ambazo zina maadili, ambazo zinabeba maadili na utamaduni wa Watanzania. Kwa mabalozi wa kuhamasisha mabadiliko hasa ya kuwajumuisha wanawake na vijana ambao wakati mwingine wana uwezo lakini wanaogopa. Kawajengeeni ujasiri, wajitokeze ili waweze kushiriki katika chaguzi mbalimbali, na mwisho wa siku tupate kundi lao na tupate mchango wao kwenye taifa letu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwatakie Mafunzo mema.
Jina naitwa Isabela Nchimbi, ni wakili, nafanya kazi na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA kama mratibu wa programu ama project coordinator, na ndo nimekuwa na ratibu project hii ambayo leo imetufikisha mahali hapa, ambayo ni project ambayo tumekuwa tunaitekeleza kwa miaka mitatu toka mwaka 2020 na tunahitimisha mwezi huu mwaka 2023. Project hii tumekuwa tunaitekeleza katika mikoa mitatu ambayo ni Mwanza, Tanga pamoja na Arusha kwa jumla ya majimbo 13, majimbo matano mkoa wa Arusha, majimbo manne mkoa wa Mwanza pamoja na majimbo manne mkoa wa Tanga. Na katika kila jimbo tulifikia takribani ya kata 10 na katika kila kata tulifikia vijiji 15. Kwa hiyo kwa ujumla wake tumefikia watu takribani milioni 1.5 kwa kipindi chote hiki ambacho tumekuwa tunafanya utekelezaji wa mradi huu. Na mradi huu pamoja na mambo mengine ulijikita zaidi katika kwanza kuhakikisha kwamba wanawake na vijana wanashiriki kwa wingi katika nafasi za uongozi, kwa sababu hilo ndilo lilikuwa kundi ambalo tulikuwa tunalilenga. Lakini pia tulikuwa tumejikita kuhakikisha kwamba wanashiriki katika shughuli za uchaguzi, ngazi za kufanya maamuzi, kwa sababu kwa kuangalia mradi wetu tulikuwa tumeugawa katika vipindi vitatu vya kabla ya uchaguzi ambapo tulijikita zaidi katika kutoa elimu ya uraia pamoja na elimu ya mpiga kura, na kipindi cha uchaguzi ambapo tulijikita zaidi kufanya uangalizi wa uchaguzi, lakini pia baada ya uchaguzi. Na shughuli nyingi sana na asilimia karibia 80 za mradi tulizifanya baada ya kipindi cha uchaguzi. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha jamii kwenye masuala mazima ya uwajibikaji, ushiriki na ushirikishwaji katika shughuli za maendeleo, kwa sababu sisi tunaamini kwamba uchaguzi unapoisha tunaweka tofauti zetu zingine zote za kiitikadi pembeni na tunajikita katika kufanya maendeleo. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo letu kuu, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanashiriki ipasavyo, hasa wanawake na vijana. Lakini pia tulijikita katika kujengea uwezo viongozi wale ambao walichaguliwa na kuteuliwa, ili kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya majukumu yao ipasavyo na kutekeleza kile ambacho wameahidi kufanya kwa wananchi, lakini kikubwa kushirikiana na wananchi wao katika shughuli za maendeleo. Matokeo ya mradi huu kwa kweli ni mengi, tunajivunia, lakini kikubwa ni uongezeko la uelewa, kwa sababu wananchi wengi walikuwa hawafahamu wajibu wao katika shughuli za maendeleo, kwa sababu wengi walikuwa wakidhani kwamba tukishamchagua kiongozi basi ni wajibu wa kiongozi kufanya kila kitu. Kwa hiyo kupitia elimu ambazo tulikuwa tunazitoa kupitia champions ama mabalozi ambao tumefanya nao kazi kwa ukaribu sana, tulisaidia kuelimisha jamii ili wajue kwamba wao pia ni sehemu ya maendeleo, kwamba maendeleo yanaletwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo tulisaidia kuwaelewesha kwamba wawe wanashiriki katika shughuli za maendeleo, wawe wanashiriki katika ngazi za kufanya maamuzi, hasa ile mikutano ya kijiji, kwa sababu tunaamini pale ndipo maamuzi yote makubwa yanapofanyika. Lakini pia tulisaidia kujengea uwezo viongozi, nao wakatambua wajibu wao kama viongozi, lakini pia haki zao, kwamba nini wanatakiwa kufanya na nini wanatakiwa kuwajibika kwa wananchi wao. Na kwa kweli kiukubwa ni hilo kwenye kuongezeka kwa uelewa na uwajibikaji, wananchi wakaanza kushiriki mikutano, hasa vijana, na sio tu kushiriki, lakini kushiriki hata kwa kutoa hoja, kwa sababu wengine zamani walikuwa wanashiriki tu lakini hawaongei chochote, hawaulizi maswali, lakini kumbe baadaye wakaja kugundua kumbe na wao wana wajibu ama wana haki hata ya kuhoji na kuuliza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baadaye tulivyokuwa tunashiriki hata sisi kwenye mikutano, tulikuwa tunaona kwamba wanashiriki kikamilifu.
Jina naitwa Fatma Kweka, ni diwani wa viti maalum, nimetokea mkoa wa Tanga, halmashauri ya wilaya Muheza. Ni diwani viti maalum tarafa ya Ngomeni.
Tuambie umepata kitu gani tangu mmekaa kwenye mafunzo, kuna kitu ambacho ulikuwa hauna lakini sasa hivi umepata kitu fulani kwa ajili ya shughuli zako za uongozi.
Naweza nikasema mimi ni mnufaika wa moja kwa moja wa huu mradi kwa sababu nilianza kushiriki kwenye huu mradi kabla hata sijawa diwani. Nadhani mnajua kwamba huu mradi ulianza kabla uchaguzi mkuu wa 2020. Kwa hiyo mimi nilianza kushiriki kabla diwani. Nakumbuka nilialikwa na champion mmoja wapo ambaye yeye alikuwa tayari kishatangulia kwenye huu mradi.
Nini kilikusukuma baadaye ukaamua sasa mimi ngoja?
Aliona kitu. Japokuwa kipindi hicho nilikuwa tayari nishaanza kushiriki katika masuala ya kisiasa. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana kwenye kata yangu ambayo naishi kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alinialika na nikafika kwenye mafunzo kwa siku ya kwanza, na kusema ukweli niliyapenda. Kipindi kile tulikuwa kwenye mradi ambao ulikuwa unafanya kazi ya kutujengea uwezo Wanawake pamoja na vijana ili tuweze kupata ile confidence ya kuweza kufanyaje, kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi mkuu ule ambao tulikuwa tunauendea 2020. Nashukuru mradi umenisaidia sana kunijengea confidence. Mradi ulitufundisha vitu vingi, ulitufundisha mpaka mbinu za kufanya kampeni, kujiamini, rasilimali muhimu ambazo unatakiwa kuzitumia ili uweze kufanikisha kushinda kwenye uchaguzi. 2020 ni kulikuwa na kundi kubwa sana la wanawake na vijana ambao walijitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali hususan kule katika mkoa wetu wa Tanga. Huu mradi wa EDF umefanya kazi kubwa sana kuamsha ari ya wanawake na vijana kwenda kugombea. Asante.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.